Haikubali kwamba Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu. Nisome Luka 2:41, msikilize Yesu.
Luka 2:41.
Aha.
Ehe, okay, akasema kwamba basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wakati simama kwanza. Wazee wa Yesu kumbe kila mwaka wanakwenda Yerusalemu wakati wa sikukuu ya nani?
Ya Pasaka.
Wazee wake Yesu. Endelea.
Mbili anasema ya kwamba na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Yesu naye kafanyaje kumbe?
Alipanda.
Endelea.
Anakuambia kwamba walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Asante. Unajifunza nini? Yesu alikwenda kufanyaje? Kwenye Pasaka na wazee wake.
Ndio.
Alikufa na?
Anakuambia kwamba
Hujaiona vizuri. Rudi 41, soma vizuri tena. Isome vizuri utaielewa.
basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wazee wa Yesu wakati Yesu kipo kitoto wanaenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Pasaka.
Kumbe wazee wa Yesu na Yesu mwenyewe. Endelea sasa kidogo.
Na walipopata umri
Na alipopata Yesu sasa.
wake miaka 12, miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndiyo. Asante.
Walipanda.
Kama ilivyokuwa desturi ya wazee wake hawa, si ndio?
Ndio.
Endelea.
Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Hii inakuambia kwamba Yesu alienda pamoja na nani?
Alibaki nyuma.
Na wazee wake.
Na wazee wake Yerusalemu.
Wakati wanarudi Yerusalemu kwenye nini? Kwenye Pasaka, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo Yesu akiwa mdogo alikwenda na wazee wake kula nini?
Pasaka.
Alikufa nani? Unaongopewa wabatu. Ongopewa sana.
Wanaingizwa chaka.
Unaongopewa sana, wanatia huruma sana. Unajua wanatia huruma? Wanatia huruma sana. Mimi kila nikiwatazama hivi sipati picha. Kwa nini wanadanganywa? Wanasema Pasaka ni kufa na kufufuka Bwana Yesu. Mbona Yesu akiwa mtoto anakwenda kusherekea nini? Pasaka. Alikufa nani Pasaka hiyo anasherekea Bwana Yesu? Haujanielewa hilo swali?
Nimekuelewa.
Yesu akiwa mtoto na wazee wake wanakwenda kufanyaje? Kusherekea Pasaka.
Wanasherehekea Pasaka.
Na wao wanasema Pasaka ni kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Wakati Yesu na wazee wake wanasherekea, alikufa nani? Tumsome Yesu mwenyewe. Soma Mathayo 26:17.
Mathayo 26:17. Hata siku ya kwanza mikate iliyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu
Wanamwendea nani hapa? Kwa hiyo wanafunzi wanakwenda kwa nani?
kwa Yesu wakamwambia, ni wapi utakapotuandalia?
Endelea. Rudia tena, ni wapi?
Ni wapi utakapotuandalia?
Wakamwambia utakapo. Soma vizuri, ni wapi?
Utakapotuandalia
Usilichanganye. Wakamwambia ni wapi utakapo tuku
tukuandalie uile Pasaka.
uile. Kuna kitu unajifunza
Nakuelewa?
vipi?
Yaani hapo nakuelewa kwamba watu walisherehekea Pasaka
Na wanamuuliza Yesu.
Yesu akiwa mdogo, pia hata baada ya Yesu
Wanamwambia unataka wapi tukuandalie uile nini?
Pasaka.
Kwa hiyo Yesu anaandaliwa ale nini?
Lakini wako ambao wanakuambia ya kwamba Pasaka wanaisherehekea kama sikukuu ya kuchinja, kutoa kafara. Nilikuwa na Prophet IPM jana amezungumzia hilo kwamba Pasaka ni sikukuu ya kwa ajili ya kuchinja, kutoa sadaka hiyo ya kafara. Lakini hata na yeye pia ametangaza pia mwaka huu kufanya hiyo shughuli ya kuchinja na kutoa kafara.
Ndio hicho cha wana wa Israeli anachokifanya yeye sasa. Na ndio maana niliwahi kumsikia yule bwana analalamika, mbona hatuchinji wakati wana wa Israeli walichukua kondoo wakachinja?
Hivi kwa nini Wakristo wengi hawachinji?
Sijui wanafuata kitabu gani? Yaani ukiniuliza mimi bado unanionea, kwa sababu wajibu wao ndio wanatakiwa wajibu swali, kwa nini hawachinji? Mimi ukiniuliza unanionea kwa sababu mimi sio Mkristo. Mimi ninavyojua vitabu vinasema Yesu kala Pasaka.
Si ndio hivyo bwana? Yesu kala Pasaka. Yesu alikuwa Myahudi na Pasaka kipindi kile ikawa sikukuu ya Wayahudi. Pasaka ambayo wanaashiria kufurahi miaka 430 waliokuwa utumwani. Sasa hawa Wakristo hawa wanapata wapi hii Pasaka ya kufa na kufufuka Yesu? Ngoja nikumalizie na kitu uone Pasaka kipindi hiko ilikuwa ni sikukuu ya nani wakati wa Yesu. Soma Yohana, kitabu cha Yohana 4 mstari wa 6. Yohana 4 mstari wa 6. Kuna kitu utajifunza hapa kizuri, alafu watafute Wakristo waambie bwana nielezeni hii aya ikoje.
Baadhi ya wachungaji na maaskofu si
Yohana 4:6. Yohana 6:4. Maaskofu ukiwauliza watapata Yohana 6:4. Isome.
Yohana 6:4 anakwambia kwamba na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Anasema sikukuu ya nani?
Wayahudi.
Wakristo wamepata.
Na kumbe Wayahudi na Wakristo tofauti hapa.
Kabisa. Wayahudi na Wakristo tofauti. Hawa wamepata.
Kumbe hii ni sikukuu ya Wayahudi na Waislamu.
Ndio inavyosema ya Wayahudi. Sisi tunaamini Musa alikuwa Muislamu. Imani yetu ipo hivyo. Ndio maana tunasema sikukuu ya Kiislamu Wakristo wameiba tu. Wanadanganyia watu kwamba ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Uongo, hakuna andiko hilo. Mimi ninatoa kabisa, nasema mtu akinitolea hilo andiko nipo tayari kuacha Uislamu.
Kumfuata IPM ambaye alikuwa Muislamu akakimbia kuwa Mkristo.
Kabisa. Asa. IPM kwanza ukimtazama vile anavyohubiri yenyewe anakutia mashaka. Hasa yeye kaenda kwenye Ukristo anaambia watu wachinje, Kristo anachinja. Wewe umeona Kristo anachinja? Ha? Mimi namwombea yule apate mwisho mwema. Aliwahi kuniambia niombee nipate mwisho mwema.
Kweli?
Kabisa.
Kumbe mnawasiliana vizuri.
Sana. Sasa siku moja tukakutana TikTok akaniambia niombee nipate mwisho mwema. Nikamwambia na mimi nakuombea upate mwisho mwema.
Yaani
Kabisa. Apate mwisho mwema, yani aongoke. Sasa kumbe mwisho mwema kufanyaje? Kuongoka.
Alikuwa mwenzenu yule.
Sijui, sina taarifa hiyo kama alikuwa mwenzetu.
Hata akiwa kanisani kuna baadhi ya aya anazitoa katikati ya ibada ya waumini wake.
Lakini hatukani Uislamu yule mtu.
Kabisa.
Au anatukana?
Hatukani.
Hatukani Uislamu. Anafundisha vizuri sana. Mimi namuombea mwisho mwema.
Jana ananiambia mimi mashehe wakubwa na Waislamu wananikubali mno.
Tunamkubali sana. Na ndio maana tunamwombea. Sisi hatuchukii mtu. Uislamu hauruhusu kumchukia mtu bato. Yaani mtu yoyote tunaishi naye ila tunamlingania aje katika dini ya haki. Sana. Na sisi tunamwombea sana Mungu ampe mwisho mwema. Kwa hiyo waambie bwana, Pasaka sio sikukuu ya Kikristo wala sio kufa na kufufuka kwa Yesu.
Pasaka sio sikukuu ya Kristo.
Yesu alikuwa mdogo kala Pasaka na akiwa mkubwa kala Pasaka. Ina maana alijitangulizia hitima yake mwenyewe. Wewe unavyoona akajitangulizia mimi hitima yangu nakula kabisa. Uongo, wache wachungaji waache kufundisha kitu ambacho sio cha kweli. Na mimi nawalaumu sana Wakristo. Kwa nini wao wanapenda kumsikiliza mtu bila kujua andiko lilipo? Ni tofauti na Uislamu bato. Sisi Uislamu ukisema jambo tu, aya, hadithi, lete dalili. Kwa nini wao mtu anatoa tu mdomoni, wao wanakubali? Dini haitaki hivyo. Umeelewa? Haikubali hivyo. Unatakiwa kuna mambo unasema bwana hilo limepatikana wapi kwenye mstari? Kwa sababu vitabu si vipo. Kuna haja gani mtu atuongoze kupitia katika mdomo wake au kupitia katika kichwa chake? Kuna haja gani? Haiwezekani. Kwa hiyo ni wasii wasome Biblia.
Kwa hiyo Wakristo sikukuu yao ni ipi? Christmas.
Hasa Christmas sikukuu. Nikikusomea Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 alitokea matokeo ya ajabu. Hakuna Yesu hajazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna. Kuna mstari huo.
Kwa hiyo Ukristo umetokea wapi? Kama hivi vyote
Ukristo ni umetungwa tungwa tu. Kwa sababu bado ukisema Kristo, ukizungumza Kristo, neno Kristo ni cheo kwa mujibu wa King James Version ya mwaka 1954.
ni cheo cha mtu hicho.
Ni cheo ambacho mtu huyo anatarajiwa kuwa kuhani au nabii au mfalme. Wa Yunani wanamuita Kristo. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema Yesu Kristo, maanake Kristo ni cheo. Sasa wanachukuaje cheo halafu wanafanya dini? Na ndio maana sasa hivi ukiwauliza dini wanasema sisi hatuna dini, sisi tunamfuata Yesu. Yaani washajua kule wanapokwenda sio mahala salama. Kwa hiyo hakuna dini ya Ukristo ambayo Mungu anairidhia, hakuna hiyo. Sio, unanielewa? Hakuna dini ya Ukristo ambayo Mungu anaifanyaje? Anairidhia, hakuna. Ukristo umetengenezwa na watu kwa maslahi yao. Na ndio maana hawakuruhusu Mkristo wewe kujaribu kufafanua kitabu chako cha Biblia kukisoma. Wanataka wao ndio wakusomee. Kwa hiyo wakikusomea wanakupandikiza vitu wanavyotaka wao, na wanakwambia huwezi kuelewa Biblia mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Umeona panchi lililowekwa hilo, hilo konga limewekwa hilo.
Ukisikia konga ndo hilo.
Yaani huwezi kuielewa
Biblia mpaka uwe na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo wewe Sheikh unaielewa Biblia Roho Mtakatifu unaye?
sana, Sana. Mimi sina Roho Mtakatifu. Hilo kongwa. Yaani unajua bato limewekwa nini hilo? Yaani wewe usiweze kuhoji. Ukioji hauna Roho Mtakatifu wewe. Wewe umewekewa hivyo. Upiti. Maana hiyo yaani wewe umewekewa usipite, wenyewe ndio wanafanya hayo mambo sasa. Wanakwenda kufanya hayo mambo sasa kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu, wao wanajifanya ndio wana Roho Mtakatifu, wao sasa ndio wanakufanyaje? Wanakulingania hivyo. Sio, umeelewa?